Jambo jambo, ndugu Wakongomani wa maeneo ya Fizi, sekta ya Itombwe na Uvira. Acha niwaletee ujumbe huu ambao nimejisikia niseme. Nasema kama vile Yohana alivyosema jangwani. Alikuwa ni mtu wa kawaida, alipenda kuambia ndugu zake mambo yatakayokuja, na mimi napenda nifanye hivyo. La kwanza, vita ambavyo tuko navyo vitakwisha tu, vitakwisha, lakini watu watabaki tu. Hii ardhi, nchi yetu itabaki ni ile ile, yani kwa hiyo hamna shida, lakini vita visituache katika mafarakano. Mafarakano gani? Nikiwa nimetaja hizo fasi mbili tatu, mafarakano zidi ya ng'ombe. Plene ya Ruzizi ni ng'ombe ndio zinatuweka. Kama huna ng'ombe ndugu, ni shida kabisa. Huko milimani kama huna ng'ombe ni shida, kwa kuwa ndio uchumi kubwa. Ukitieko kulima unaweza lima jua likaja yote kaisha, lakini una ng'ombe, kitoto cha ng'ombe utauza sokoni, unalipa hata masomo ya watoto, unakwenda unafanya mambo mengi kufatana na kuwa umekuwa na ng'ombe huo, umeweza kumuuza ukapata. Yaani ng'ombe ni shida sana sana. Tangu 1964 ng'ombe ameleta shida huko milimani. Sasa vita vimekuja, vitapita. Unaweza kuwa umemuwekesha ndugu ng'ombe wako katika plain, katika milima mirefu. Zingatia, zingatia, kwa kuwa vita vitakwisha, msije mkaulizane. Usiseme kwamba wewe Mnyamulenge unakuwa Kaololo, unakuwa sijui Muramvya, unakuwa sijui wapi. Ulikuwa na marafiki wale watu mliokunywana damu, hiyo ilifika huko kwetu, mlikunywana damu na kwa ndugu, au mmesoma pamoja, au mmeingia kanisa moja, mmebatiziwa siku moja, ni ndugu huyo. Wewe ndugu Mnyamulenge umemchunga ng'ombe ya Mfuliru wala Mubembe, sijui na Muvira, sijui na Mnyindu, ichunge hadi mwisho, kwa kuwa siku ya kesho hujue. Mfuliru na wewe fanya hivyo hivyo, zingatia, usibabaike. Lugha za huko Kifuliru wanasema kuhemuka, hiyo Kinyarwanda wanasema guhemuka. Sabediri ndio kutraire kwanza, hiyo ndio trahison. Unasaliti yule mtu ambaye mmependana. Usipime kusede, usipime kusede. Hilo ni shauri, kwa kuwa kesho vita vikiisha, kuna kitu wanaita justice transitionnelle itakuja kwa namna moja wala nyingine. Na Tshisekedi aje tena nafasi hizi tulizonazo sisi huku, na sisi tuende wapi? Na kuzungumuza justice tabakia justice, watakuita bwana, wewe umefanya hii na hii, namna gani umefanya hii, utajibu tu, utajibu tu, kwa kuwa kwa namna moja wala nyingine hakuna atakaye kuja kufukuza watu wa moja nasema ninyi mtoke, hamuko tena Wakongomani. Hapana, mtabaki Wakongomani katika village zenu, katika magroupement zenu, katika chefferie zenu. Hata watu wanaanza kimbia wanakwenda, mimi niwakatalia, msikwende, msiende mbali, haya mambo yatakuisha tu. Bon, wameyachukulia gisi waliwachukulia, naelewa watu, lakini naendelea kuambia tu. Nikija kwa ngambo ya vijana wetu ambao walikuwa katika maprison, walikuwa katika pori, kwa sasa wamekuwa wa general ndani ya migini, ni wao wana menace na wao wanapiga fimbo, na wao wanalipisha $100, wanalipisha $20, wanalipisha, yani tracasserie ya kweli kweli. Wamekuja, wamekuwa viongozi sijui hivi na hivi, wanachunga ni wao. Hakuna, nisikia kulikuwa hii wanaita gouvernorat imeenda Uvira, wapi kazi haifanye, hakuna anere, hakuna na FARDC iko napigwa na maimai, sijui hakuna polisi, hakuna chochote, ni desordre, ni donc ni kwamba ni cacophonie totale.
Katika cacophonie, napenda kuwaambia vijana wangu mlio na silaha leo ambao mlikuwa katika prison, mnakuwa wa komanda wa general fasi zote, haiyakuwa mwisho wa dunia. Utawala ukija juu, kwa sasa hivi hakuna utawala huko, utawala haupo kwa leo, ni Somalia huko Fizi, Mwenga, Itombwe na Uvira ni Somalia kwa sasa. Yule aliye na silaha ndiye anatawala. Hata ndugu Elakanoleo akija huko anaogopa, anaogopa, hujui kipi kitatokea. Ikiwa Maimai Wazalendo anaweza kapiga FARDC, sasa atamuacha gouverneur, vice gouverneur namna gani? Atampiga. Wanakuwa katika hali ya shida kabisa. Ndio maana tunasema wale walio na silaha, kumbukeni ya kwamba siku zaja. Nitakimbia yangu, nitaenda mkambi, nishapata yangu franga. Utatoka huko. Mhalifu hana kambi. Hata South Africa polisi itakuchukua inakurudisha, kama ni Kinshasa, kama ni wapi. Huwezi ukaponyoka. Ulitoka katika prison, umeshika silaha, unaongeza zambi kuzingine, ndugu, utalipa. Yani muwe makini, zamiri ziwarudilie. Nchi ya dunia ya zamani sio ya leo. Mtandao nikitaufanya utaenda dunia nzima na mtaupata ninyi wote. Lakini zamani ku RCD, ku AFDL, mambo yalifanyika, nani aliyajua? Yakiwa katika kisirisiri. Leo unaona njoo wale wanapita, wanapita hata usiku, mfanye hange huko. Kumbe ni hivyo hivyo na wewe uko unafanya mambo, wanakurekodi, wanakupiga foto, umeiba ng'ombe ya mtu unakamatwa, kesho tajibu. Yani muwe makini, muwe makini kabisa, mambo yanakwenda kuisha. Nikisema hivyo nasema ni dialogue wala ni nini? Sijui mimi natabiri tu yatakwisha. Yani eweni makini, msiwe na shida ninyi kwa ninyi, kwa kuwa mtakaa pamoja. Msiseme na wewe hapana, mimi ni mfanya siasa. Kwa wakati wowote ule mtaniona kokote kule katika Kongo wala duniani fasi nyingine, kwa kuwa hakuna mfanya siasa wa niveau yangu ambaye watafukuza ati wewe una kama vile vulgaire mkimbizi. Hapana, inaweza ikafika. Sio Nyarugusu tena ile ya Tanzania, hapana, itafika tena. Kwa sasa tumepanda niveau kwa jinsi unapokuwa una heshima. Ninajua jinsi ninavyotembea. Ninasema ninyi ambao mko katika shida kwa sasa, mlio Somalia kwa sasa, hiyo ukanda ya chini ya Sud Kivu ni Somalia. Sasa ninyi mnaotawala Somalia, ninyi mlio na silaha, iweni makini, kwa kuwa jijima iko hapo mbele. Kwa yoyote ile naweza tokea. Mulinde raia. Mimi siwaambie muache kuchunga, iwe mnachunga, siko huko kwa kuwa mimi si wahukumu. Na shauri tu raia muwalinde na mali zao vizuri sana. Kama watawapa wawape, msichukue kitu cha mtu, iwe milimani Banyamulenge na plane ya Ruzizi, kwa kuwa wako huko na Uvira. Chungeni hiyo shauri. Bafuliru, chungeni hiyo shauri. Vijana wetu Babembe, mchunge hiyo shauri. Banyindu, Bashi, Bavira, chungeni hiyo shauri, kwa kuwa wapolitisia wamewakimbia, hakuna yule anayesema tena, wamenyamaza kimya. Anazima nikisema hivi na hivi, ile M23 kija, nitapata shida. Nikisema hivi Kinshasa itasema mimi nishakuwa nao. Wanafunga mdomo. Mimi nitasema tu hadi kufa. Kwa shauri mwenendo ambao mtauchukua katika hii hali ambayo imekuja. Ni historia ya Kongo, ni historia ya Kongo, lakini itapita tu na mtabaki ninyi na udongo wenu na sheferi zenu na grupema zenu na village zenu na wale watawala wenu, hakuna atakayemgusa. Niliona Kinshasa ilisema wasiguse watawala, na hawa walio hapa Bukavu, Goma na nafasi zingine wanasema wasiguse watawala wa asili, wasiguse. Na ninyi muwaheshimu watawala wa asili, chef de village, chef de groupement, chef de chefferie, wale wasiguswe.
Na muwalinde ninyi nyote, kwa kuwa mambo yaja kuisha, msije mkapate aibu. Asante. Ni Muhivu Angwebo Godefroid tena, asante sana.